Ukimsikiliza, kuna bwana mmoja hivi anaitwa Yusuf ibn Diwan, wallahi min aqbahi afwahi alqaum, katika vinywa vichafu vya watu ni yule bwana. Yani hata watu wa mtaani wakisikiliza, huyu ni shekhe au ni mvuta bangi? Sasa haitakiwi iwe hivyo. Wewe simamisha hujja kwa burhan, kwa misingi ya kiilmu, inatosha, watu watakuelewa. Ama matusi, mashambulizi yasiyokuwa na maana, hizo si hoja shekhe kusoma. Kwa hilo unatakiwa ulitambue na ulifahamu ya kwamba kuna vitu viwili tofauti. Jambo la kukaa kutukana kutukana, hilo la yujizuhu ahadun, halishindwi yoyote jambo hilo. Mtu anaweza tu akaamua hapa akaangalia yale matusi ya zamani akakutukana yote, alafu akaleta mapya akakutukana yote. Ndo nini sasa? Ndo amesimamisha hoja za kiilmu? Hakuna hoja ya kiilmu zaidi ya kuionyesha jamii inayokusikiliza kwamba wewe ni muhuni mmoja hivi, kama alivyo ndugu yetu Yusuf Diwan ambaye amekusanywa yale mijitusi yake inayoonyesha, yaani ukiasikiza yale matusi kana kwamba ni mvuta bangi mstaafu, wallahi kana kwamba ni mvuta bangi mstaafu, sababu wenyewe wanasema bangi ukiivuta itakaa karibu miaka 40. Kwa kuna muda inaingia, yani Yusuf Diwani akikasirika tu kana kwamba sasa zile bangi za mrejea. Hatusemi kwamba ulikuwa unavuta bangi, hatuthibitishi, lakini vile unavyofanya yani inatafsiri kana kwamba wewe ulikuwa mvuta bangi. Sasa mashekhe hawatakii kuwa hivyo. Naelewana ndugu zanguni, eh? Kwa haya ndio masala yalivyo kiilmu. Huyu ni mwanachuoni ameeleza hapa kwamba jambo hili kwa mujibu wa hoja na dalili halimfikii maiti. Sasa ikiwa jambo la kisomo tu, na hapa ndio nataka nirudi kule mwanzo, ikiwa jambo la kisomo ambalo liko hivyo, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hilo ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana katika hilo, vipi katika yale ya kihurafi kama mnavyoyafanya nyinyi? Mkajikusanya kwanza, mkacheza pale madufu, mkafanya mambo mengi, mkachoma ubani pale. Hayo yote hayapo katika dalili. Mambo ya kuchoma ubani, mambo sijui ya kutia nia kwa kutamka. Jambo la kutamka nia, an-nutqu bin-nia, inafahamika hukumu yake kwamba ni bid'a. Tuko pamoja? Inafahamika hukumu yake kwamba nini? Ni bid'a inda almuhaqqiqin. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, vipi hayo mnayoyafanya nyinyi? Ndio maana tukakwambia Shekhe kusoma, usiwatumie wanawachuoni hawa kuhalalisha hiyo mikusanyiko yenu ya kila mwaka kwa mtindo huo mnaofanya nyinyi. Na ndio maana tukakutajia kwamba hebu tunukulie zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifariki wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifariki watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifariki ndugu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Hamza na wengineo, walifariki maswahaba wa bora kabisa katika vita vya Uhud, wengi tu. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya hayo mnayoyafanya nyinyi, kwamba kila ima katika siku ya 40 mnakusanyika mnafanya hitma, au kila baada ya mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wakusanya maswahaba zake wanafanya hitma kama mnavyofanya nyinyi? Jambo hilo lilikuwepo. Sasa ikiwa hili la kisomo tu wanawachuoni wamekhtalifiana tena kwa mvutano mkali kwamba haifiki thawabu za kisomo, vipi katika hayo hiyo cocktail yenu hiyo Hiyo mixa mnayoifanya nyinyi, kuna hili ndani, kuna hili ndani, kuna hili ndani, kuna hili ndani, kuna hili ndani. Vipi katika mkusanyiko kama huu? Tena kwa kuweka bitayini al-ayyam, kwa kuainisha masiku maalum kwamba tarehe fulani ya mwaka fulani ndio siku ya hitma ya kuwafanyia hitima mashehe zetu, siku maalum ya kuwakumbuka mashehe zetu, maiti zetu. Ina maana wewe hauwakumbuki wazee wako waliokufa isipokuwa baada ya mwaka? Kweli inaingia akilini hii? Hauwakumbuki wazee wako ukawapelekea hizo thawabu kama unavyofanya isipokuwa baada ya mwaka. Utaratibu huu wa kuweka muda maalum kakufundisheni nani? Kwa hiyo kuna mambo mawili tofauti hapa. Hii khilafu iliyokuwepo kwa wanawachuoni hayaingii haya wanayoyafanya hawa mabwana kwa mitindo hii wanayoifanya wao. Hiyo ni tofauti, ni mbali na lau wanawachuoni wangeiona wangeipiga vita kwamba hii ni bid'atun muhdatha, haimo katika sheria hii. Kwa hiyo tunarudia tena ndugu yangu Shekhe kusoma ya kwamba kinachotakikana kwako wewe ni iqamatul hujja bil usus wal qawaid al ilmiya, kwa misingi na qawaidi za kiilmu. Ama sibab washitam, ama matusi, umekaa tu unawatukana watu, unawashutumu watu, fahadha la yu'jizuhu ahadun, hakuna yoyote ambaye anafanya nini, anayelishindwa. Tunaelewana mashehe? Kwa insha Allah, mimi niliona niutumie wakati huu kumalizia yale maneno yake yaliyojaa ubabaishaji kuyaweka sawa, pale alipomnukuu Said Sabiqi kwamba amesema hivi, alafu tafsiri tarjama ya maneno ya Said Sabiqi na alivyoelewa yeye ni ma baina al-mashriqi wal maghrib. Said Sabiqi rahimahullah amenukuu kwamba huo ndio msimamo wa jumhur katika ahli sunnati wal jamaa, na kauli ya wanawachuoni wakisema huu ndio msimamo wa jumhuri, ina maana moja kwa moja talibul ilmi almubtadi, mwanafunzi wa kawaida tu ambaye anayeanza bado lam yartaqi, hajapanda katika level za juu huko, anajua kwamba wanawachuoni wakisema jambo hili ni inda aljumhuri, moja kwa moja maana yake kuna khilafu ndani yake. Chukua hii kaida, ukiona sehemu wameandika katika vitabu vya kiilmu kwamba jambo hili inda aljumhuri kadha, maana yake ni kwamba jambo hilo wamekhtalifiana wanawachuoni na kauli ya jumhurul ulama ni kadha. Lakini pia katika hii kauli ya jumhur, wanawachuoni katika madhahibu pia wanatofautiana. Kuna istilahati za maana ya aljumhur inda Shafi'iyya. Ndio maana baadhi ya nyakati al-Imam an-Nawawi anasema wa hadha al-qawlu huwa qawlu jumhuri ashabina, maana yake ni kwamba ni jumhuri ya ashabi Shafi'i, ashab man ash-Shafi'iyya. Kwa hiyo usije ukaingoa ile ukaiingiza katika istilahi ya nje ya madhhab. Na pia vile vile ukisoma vitabu vya madhahib kama vile Hanabila na Hanafia utakutana na hii neno qaulul jumhur. Kuna muda wanaqayyid kwamba huwa qaulu jumhuri ashabina, hapo inakuwa haina maana ile nyingine ambayo inayokusudiwa na wanawachuoni kwa ujumla. Mara nyingi wanaposema ni kauli ya jumhur, ina maana wale aimmatul arba'a watatu wamekubaliana na hilo jambo, ndio inaambiwa jumhur. Alafu mmoja katika wao yeye ameenda kinyume na vile, ndio wanasema kauli ya jumhur ni hivi. Tumeelewana mashekhe? Kwa hili ni jambo ambalo shekhe kusoma unatakiwa uliache na upunguze ubabaishaji katika majali za kiilmu. Qul biilmin au iskut bihilmin, hivyo ndio inavyotakiwa. Ama kurusharusha tu maneno, hilo hakuna anayelishindwa shekhe. Ingekuwa sio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, basi ingekuwa na sisi tunaweka mihadhara hapo, twaanza kumnyambua matusi ya nguoni na nini na nini, lakini hatuna maana hizo sisi. Sisi hatujaleleka hivyo kuwatukana tukana watu, hatujaleleka hivyo, wala mashehe zetu pia hawajakuwa na utaratibu huo. Wao watazungumza masala kwa ilmu na hujaj, khalas. Kwa hiyo namalizia na maneno ya huyu bwana aliposema kuhusiana na al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akapagaza pale, na katika waliofanyiwa hitma ni Ibn Taymiyyah. Kwani ukimtaja Ibn Taymiyyah ndio maana kwamba hilo jambo ndio linakuwa haki, kwamba haki ni Ibn Taymiyyah na yeye kila analozungumza ndio haki. Hakuna mwenye kusema hivyo katika Ahlus Sunna, bali sisi tuitakidi kwamba Ibn Taymiyyah ni alim, ya'lam wa yajhal wa yusibu wa yukhti, ni mujtahid bishahadati ikhwanihi min alulama fi zamanihi wa ba'da zamanihi. Twaitakidi ya kwamba Ibn Taymiyyah ni alim, ni mwana wa chuoni, anapatia, anakosea, anafahamu baadhi ya mambo na anafichikana baadhi ya mambo kwake. Kaghairihi min alulama hum bashar, kama walivyokuwa wengine katika wanawachuoni, wao ni wanadamu. Anaweza mtu akasahau, anaweza mtu akapitikiwa. Kwa sasa Sheikh kusoma katika kutilia mkazo ile propaganda yake ya kuonyesha angalieni mawahabi tunavyowakomesha. Hata Ibn Taymiyyah mwenyewe amefanyiwa hitma. Kwani ndio hoja? Ndio hoja? Si mashia wanamfanyia hitma Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hujui Sheikh kusoma? Bado nyinyi tu mtakuwa mnamfanyia Mtume hitma msipoangalia. Kwa je, ndio Mtume amefanya hitma au ndio yafaa? Ni kweli ukirejea katika Albidayatu wan Nihaya kuna kitabu kinaitwa Bidayatu Almujtahid. Asije shekhe kusoma akasema hata majina ya vitabu huyajui. Hii ni sabqul lisan. Kipo kitabu kinaitwa Bidayatul Mujtahid. Kama huna tutakuonyesha. Alhamdulillah, vipo vimejaa maktaba pale. Kwa katika kitabu Albidayatu wan Nihaya cha al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, yeye amenukuu kama ilivyokuwa kawaida ya wanawachuoni wa historia, wao wananukuu yale yaliyofanyika, na ndio maana ya historia. Historia ni kuyataja matukio kama yalivyo. Kwa katika Albidayatu wan Nihaya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah amenukuu pale kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah walipoingia kumuosha wale watu, walipoingia kumuosha walisoma Qur'an, walimsomea Qur'ani pale kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah, wakamsomea Qur'an. Naam, walifanya hivyo sahihi, wamefanya kweli. Lakini pia akasema katika aliyoelezea katika Albidayatu wan Nihaya ni kwamba walimsomea khatamat. Hatma ni ile kukamilisha Qur'ani, inaitwa khatma moja.
Kwa hiyo walimsomea Sheikhul Islam hatma zaidi ya moja, wakikusudia thawabu zimfikie yeye. Sasa sisi hatusemi kwamba eti kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amefanyiwa hivyo, maana yake ni kwamba inavunja huu msimamo wa pili, bali sisi tunaamini ya kwamba Sheikhul Islam huenda amefanyiwa, bali sio huenda, amefanyiwa, na ndio sahihi, amefanyiwa hivyo. Lakini je, ule mtindo walioufanya ndio aliyoufundisha na kuuelekeza Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala? Eti bila shaka sio. Na ndio maana ukiangalia maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah utakuta kuna kauli mbili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika jambo hili yeye ana kauli mbili. Kuna wakati ameona ya kwamba hakuna neno watu wakifanya hivyo, watu wakasoma Qur'ani wakakusudia zile thawabu zimwendee maiti, ameona hivyo. Bali sio yeye tu, hata mwanafunzi wake Ibn Qayyim rahimahullah pia na yeye ameona ya kwamba hakuna neno, na huo ndio msimamo wa al-Imamu Ahmad rahimahullah. Kwa hiyo sio katika jambo lenye kushangaza akiwa amefanyiwa hivyo. Huenda wamemfanyia hivyo kwa sababu alielewa kwamba katika uhai wake kuna wakati aliona inafaa, kuna wakati akawa anaona haifai. Kwa hiyo wakaona ya kwamba kauli yenye nguvu kwa mujibu wa kauli za al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wakaona kwamba haina neno kumfanyia, tukamsomea Qur'ani, haina neno kumfanyia. Ama sasa huu mchanganyiko mnaoufanya nyinyi wa hitma kwa sura yake huu, hakuna mwanawachuoni anayesema eti Ibn Taymiyyah aliwahi kuufanya mtindo kama huo, wala hakuna mwanawachuoni anayethibitisha kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa anafanya mtindo wa sampuli kama hiyo. Kwa ni mambo mawili tofauti. Jambo hili lazima lieleweke. Ama kwa kumalizia ni kwamba sisi tunapozungumza masala khilafia, Ahlus Sunna wanapozungumza masala khilafia wanayaeleza kama yalivyo kwamba hili jambo lina khilafu, na inapobidi huwa wanaeleza dalili za pande zote mbili kwamba wanaoona jambo hili linafaa dalili yao ni moja, mbili, tatu, nne, wanaeleza Ahlus Sunna. Na pia wanaposema kwamba wale ambao wanaoona jambo hilo halifai, pia huwa wanataja kwamba wanaona hivyo kwa dalili moja, mbili, tatu, wanabainisha hilo. Lakini haina maana ya kwamba ikiwa imetokea khilafu basi watu wanachagua tu kauli, kila mtu anachukua anayotaka yeye. Hakuna mwanawachuoni hata mmoja anayesema hivyo, bali wanawachuoni wanaeleza ya kwamba inapotokea khilafu watu hawatakiwi kufanya taklidi, kuwaiga watu tu, bali wanatakiwa wafuate hoja zimeegemea upande gani, kisha wachukue kauli ambayo imejaa hoja na dalili. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usije ukawa wayazungumza masala ambayo ni khilafia kama hivyo unavyozungumza, kana kwamba sasa unataka uwajengee watu sura hivi kama, bali sio unataka kuwajengea watu, umebainisha wazi kwamba eti wanaosema kinyume na kauli yenu ni watu wa bid'a.
Ukifanya hivyo sasa tunakuambia hiyo ni suu adabu. Lakini jambo ni linafahamika, wanawachuoni wamekhtalifiana, panaangaliwa hoja, panaangaliwa dalili. Lile ambalo mtu limemdhihirikia kwa hoja na burhan analichukua na analifanyia kazi, na haimaanishi kwamba wewe uliyeshikilia msimamo ukaona jambo hili ndio sawa, haimaanishi kwamba eti usipinge lile la yule mwenzio. Jambo haliko hivyo. Na ndio maana katika vitabu vya fiqh, soma katika vitabu vya fiqh, ukiangalia katika madhhabu ya Shafi'ia, madhhabu ya Hanabila, madhhabu ya Hanafia, Malikia, hivyo vitabu vyao vya fiqh vimejaa rudud ilmiya, wanapingana katika masala ya kifiqhi. Huyu anaona hii haifai kwa dalili moja, mbili, tatu, na wala si kosa kufanya hivyo, na wala si aibu. Kwa nini nimeyasema haya? Ni kwa sababu huyu bwana kuna maneno ya batili ameyazungumza, na haya ndio namaliza nayo. Nitaka niyasome maneno ya al-Imam Ibn Kathir, lakini kwa kuwa tuliyasoma kule itoshe tu, kwa kuwa tuliyasoma kule. Huyu bwana alipokuwa mbabaishaji alisema hivi, hebu twende kwa al-Imam Ibn Uthaymeen, kisha akasema rejea katika Fatawa al-Aqida mujalladi wa kwanza ukurasa wa 266. Alafu akasema hivi maneno yake yalivyokuwa ya batil. Anasema kwa sababu hawa mabwana, akisema Ibn Uthaymeen, kana kwamba maneno yake ni wahai, hayana wasiwasi.
Twende kwa al-Imam Sheikh anayetegemewa na ndugu zetu, al-Imam Sheikh Al-Uthaymeen, tumalize kazi kidogo. Manake Sheikh Uthaymeen akisema kama mtume akasema hakuna wasiwasi wowote. Manake Sheikh Uthaymeen akisema kama mtume akasema hakuna wasiwasi wowote.
Nani aliyekuambia maneno haya kwamba eti sisi akishasema Ibn Uthaymeen twachukua tu maneno yake yamegeuka kuwa wahi? Yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunna hawana kaida ya sampuli hiyo. Kwani Ibn Uthaymeen wakati wa uhai wake mangapi alipingwa na al-Imam al-Albani rahimahullah katika mambo ya kifiqhi tu? Yeye ameona hivi, al-Imam al-Albani rahimahullah anaona hivi, wakapingana. Sasa ingekuwa kauli ya Ibn Uthaymeen haina wasiwasi, haipingwi, ni kama wahi kwetu Ahlus Sunna as-Salafiyin, ingekuwa ni hivyo angekuwa hapingwi. Kwani si ni kauli za ulama? Al-Imam Muqbil rahimahullah zimejaa akipinga baadhi ya misimamo ya al-Imam Ibn Uthaymeen katika masala tofauti tofauti tu. Yeye Ibn Uthaymeen ameona hivyo, anakuja al-Imam Muqbil rahimahullah, wote ni masalafi, yeye anaona hapana, hili sio sawa kwa mujibu wa dalili hii na hii na hii. Sheikh ameteleza katika hili, afa Allahu anhu. Sasa huu msingi unaotaka kuutengeneza wewe bwana ni msingi mbovu, usituletee sisi. Kama nyinyi wakisema mashekhe wenu ndio wahai, sisi kwetu sisi haiko hivyo. Sisi hakuna mtu yoyote isipokuwa yu'khadhu min qawlihi wa yurad, hakuna mtu yoyote isipokuwa panachukuliwa katika kauli zake na panaachwa katika kauli zake. Wakati gani? Idha wafaqa alhaqa was-sawab yu'khadh, kauli yake mtu yoyote, aliman kana au shaykhan, yoyote akizungumza kauli ikiwa imewafikiana na sawabu, kauli hiyo inachukuliwa. Lakini ikiwa imeenda kinyume na dalili, tunasema hapana, hii imeenda kinyume na dalili, tunaiacha. Anapewa udhur na watu wanachukua kauli nyingine. Ama kusema eti Ibn Uthaymeen akisema maneno yake hayana wasiwasi, ni kama wahai, haya ni maneno ya batil. Ayuha almaghrur, Haya ni maneno ya batil, unatakiwa ulifahamu hilo. Al-Imamu Maliki rahimahullah ana maneno anasema, laisa minna min ahadin illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yurad, hakuna yoyote katika sisi isipokuwa panachukuliwa katika kauli zake na panaachwa katika kauli zake, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kabri hii, wayushiru ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyajui maneno haya ya al-Imam Malik. Wanawachuoni walikuwa wanapingana katika masala ya kifiqhi. Mambo mangapi ukirejea katika al-Ummu, al-Imam Shafi'i anatengeneza mjadala pale kwamba hii akisema hivi tutasema hivi, akisema hivi tutasema hivi, na usawa ni hivi, hili ni makosa. Bali si ni al-Imam Nawawi pia husomi vitabu vya wanachuoni. Al-Imam Nawawi rahimahullah wakati anaelezea kuchengukwa udhu kwa nyama ya ngamia, akaelezea kwamba madhhabu ni hivi, lakini kauli ya sawa kwa mujibu wa dalili ni hii. Akaenda kinyume na madhhabu. Sasa unataka utuletee ukhurafi bwana sisi katika salafia. Sisi hatuna hilo. Sisi almasumu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaysa min ba'dihi wala fi adihi man huwa ma'sumun. Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyekingwa na makosa na ndiye ambaye kauli zake hazirejeshwi, na hakuna baada yake au katika zama zake yeyote ambaye kauli zake zinafanywa kwamba ni wahi. Kwa hiyo haya ni maneno ya batil, tunakurejeshea katika mfuko wako. Sisi hatuna mambo hayo, tunaitakidi ya kwamba Ibn Uthaymeen ni alim, ni alim masha Allah, tena ni mujtahid kwa shahada za ulama, tena ni alim mwenye utambuzi mzuri katika masala. Katika zama zetu, katika vitabu vilivyoandikwa katika fiqhi ya uweredi na uchambuzi mzuri kabisa ni vitabu vya al-Imam Ibn Uthaymeen. Angalia anavyohariri masala, angalia anavyochambua masala. Kwa ni alim, lakini la na'taqidu fihi isma, hatuitakidi kwake yeye kwamba amekingwa na makosa. Haya ndio maneno ambayo nimeona nihitimishe nayo, ikiwa ni sehemu ya jawabu kwa mzungumzaji huyu Sheikh Kusoma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yanfa'ana, atunufaishe sisi kwa haya ambayo tuliyazungumza, na pia anufaishe kwa haya tuliyoyazungumza kuwanufaisha Waislamu. Tumeona tuweke wazi ubabaishaji wake ili watu wabakie katika baina. Kwa hiyo insha Allah tunaishia hapa. Naona wakati wetu umeisha. Maswali hakuna, nadhani al-Imam Jamada mkaribishe aweke taaliki kidogo tumalize maudhui yetu insha Allah jalla wa ala. Naam, marhaban bik.